Kwani bwana upo serious kweli au? Huu sasa enda kwa mweu. Na uchizi unaanzaga hivi hivi. Angu yako nifanye kitu.
Wakalinyo, unajua sawa tumeondoka katika ule mjengo. Lakini unafikiriaje kwa upande wa pili kwa mkongwe? Si unajua nyumba yenyewe mauzauza yake.
Kiukweli Samundu, mimi sina msaada yote. Maana ndugu yetu tushamwambia kwamba ile hali sisi tumeishinda. Kwa hiyo sasa kama angekuwa na nia, yeye angetufuata. Kuondoka pale sio kama sisi tumependa. Ila masharti ya pale ndo yametushinda.
Ila mimi siwezi kujilaumu. Kwa sababu tulivyoondoka tulimuaga. Na mtu mwenye akili zake timamu angefuata nyuki. Sema poa tu. Mimi siwezi kujilaumu sana.
Nyie marafiki ni wabaya sana. Kipindi cha raha mlikuwa pamoja na mkongwe, lakini kipindi cha shida mmemwacha na kuondoka zenu. Mnajua ni kitu gani anachopitia kwa sasa mkongwe?
Hapana. Kwani kimemkuta nini?
Mkongwe kwa sasa akili yake haipo sawa na anaelekea kueuka kabisa, na pale nyumbani ametoka, ameondoka.
Samahani shemeji. Unaweza kutuambia yuko wapi sasa hivi?
Kwa sasa yupo juu machimbo na yule ndugu yake, na pale nyumbani wametoka wote. Fanyeni muende mkawasaidie, nende mkamsaidie mkongwe, anateseka.
Samundu, inabidi tuondoke haraka sana.
Kwani basi umepatwa na nini?
Wewe niache bwana.
Tulia basi.
Niache, unataka kunibia? Wewe unataka kunibia kwani? Mbona ning'ang'aniza, unanijua mimi?
Kimwendekeza atanipa shida.
We Kalinyo, huyo hapa huyo. Oa. Unajua jamaa anajulikana sana hapa mtaani. Sasa unavyofunga kamba kama hivi na kwa sio kweli. Unamdhalilisha. Cha kufanya tumfungue tuondoke naye nyumbani kwetu.
Mwenyewe nyumba hayupo, na kwa sasa hayupo sawa.
Yupo kwa rafiki zake.
Amna, kiukweli sina mawasiliano naye kabisa. Wewe mwenyewe unajua tumekutana kwa bahati tu. Maana yake hapo kama isingekuwa mimi kufanya michezo zangu meno ya huku, sidhani kama tungeonana.
Ah, kweli aisee. Miaka imeenda sana.
Ila unajua mimi bado jambo langu liko pale pale. Wewe unafanya shughuli gani?
Janet. Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tena na Mungu ameweza kusogeza zaidi, tumeweza kukutana ukubwani. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi maisha yangu ukiyafuatilia yatakuumiza tu kichwa.
Kwani Abu, mimi si rafiki yako? Sasa kwa nini unanificha?
Janet, hakuna ninachokuficha. Ila jaribu tu kuishi kwenye hiyo mfumo ambao nakwambia, ili uweze kuishi kwa amani, uweze kuishi bila pressure na mimi.
Unajua kitu ambacho sikielewi kwako ni kimoja. Kila nikikutafuta, yani iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, nakupata. Nikisema nije kwako kwa surprise pia nakukuta. Yaani hakuna muda ambao unakuwa uko busy kusema labda uniambie upo kwenye shughuli zako, upo kazini, au labda biashara zako zinaendaje na nini. Sijawahi kusikia kitu kama hiko kutoka kwako.
Hilo swali zuri sana Janet. Ila labda na mimi nikuulize kitu kimoja. Wewe unafanya kazi gani? Au unafanya biashara gani? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia huwa unanipigia asubuhi, mchana, usiku na unanisurprise, unakuja hapa nyumbani, tunakaa kama hivi, tuna meet, tunaongea, mpaka sometimes siku inaisha hapo unaondoka usiku. Sijajua unafanya kazi gani.
Kama wewe unafanya siri, basi hata mimi siwezi kukwambia. Nimefurahi sana kukuona Pete.
Sawa, nashukuru.
Unajua mara ya mwisho kile ambacho kilitokea katikati yetu sikufurahishwa nacho kabisa. Ndio maana nikaona leo nikuite ili tuweze kuzungumza. Ila na kuna maswali ambayo naomba nikuulize, lakini ningependa kupata majibu sahihi kutoka kwako. Wewe una uhusiano gani na mkongwe?
Kusema kweli dada yangu, mkongwe alikuwa ananitaka kimapenzi kipindi cha nyuma. Ila mimi nilikuwa simtaki. Kwa sababu nilikuwa na mahusiano na Waidoni. Ila baada ya kuja kugundua kwamba Waidoni ni mume wako, mimi nikaamua nijitoe, nirudi kwa mkongwe. Sasa nashangaa nimerudi kwa mkongwe na wewe tena nakukuta.
Mimi nikutoe hofu. Mimi sina uhusiano wote na mkongwe. Naona umefurahi. Mimi mkongwe nimesoma naye, yani ni mwanangu sana, ni mshikaji wangu. Ila tupo karibu kwa sababu tu za kikazi. Hivi unajua anafanya kazi gani?
Mimi ninachokijua mkongwe alikuwa ni bodaboda na alikuwa tu ni mtu ambaye ana maisha ya kawaida. Sasa hivi mimi ninachokijua ni mkongwe ana hela na amejipata.
Sasa hapo cha kufanya, kama unataka kuwa una karibu na mkongwe, unapaswa kuwa karibu na mimi. Mimi ndo mtu pekee ambaye ninaweza kufanya wewe na mkongwe mkawa na mahusiano.
Kama ndio hilo dadangu, hamna shida. Mimi nipo wakati wowote napatikana.
Haya, mimi nimefurahi kukuona. Asante sana kwa muda wako.
Sawa, asante.
Come. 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 Najua ushatimiza lengo lako na umeamua kukimbia. Sasa basi, kwa hiki ulichokifanya kama utalipa. Nakuja huko nyumbani.
Na adhabu yako itakukuta huko huko.
Latifa, hauna nguvu kwa sasa. Usichokijua ni kwamba umechagua kuwapenda binadamu ambao ni watu wabaya sana, wasiohurumiana hata wao kwa wao. Huyo kijana ni kuchanganya wewe akili. Mkono wangu haujahusika kwenye kumfanya chochote. Peleleza kwanza, alafu ndio ufanye maamuzi, japokuwa hauna cha kunifanya. Na kukumbusha, vita ya mimi na wewe bado iko pale pale.
Wewe hata kama sina nguvu na sina cha kukufanya, na kuchukia kamu.
Ndugu yake na mkongwe. Huyu jamaa jana tumekuacha naye na hali nzuri sana. Sasa leo imekuwaje imekuwa hivi?
Hebu sikilizeni. Huyu bwana mida ya mchana mchana hivi alikuwa anaongea na mwanamke. Lakini kwa macho yangu yule mwanamke yule ni jini. Kwa sababu mazingira ambayo kaondoka, yani yule ni jini. Hasa katika maongezi yao si wamekwazana, kwa sababu nilimsikia huwa kama anamkaripia. Kuondoka yule mwanamke kutwa nzima jana nipo naye. Hali yake ndo kama hii. Hasa leo asubuhi namtafuta, asubuhi simuoni. Kutoka nje kikili kikili ndo pale niliponikuta naye. Mkichelewa kidogo tu mimi nadhani angenishinda.
Ndo napumua hivi. Mbona kama atakatalo.
Mwanamke mwenyewe huyo hapa.
Nisikilizeni kwa makini jamani. Najua kwa sasa usalama wa mkongwe upo chini yenu. Naombeni mzidi kumwangalia, msimuache.
Sasa shemeji, mbona tuchanganye? Wewe ni jini, sisi binadamu. Tusaje kumsaidia? Mimi nachofahamu mimi majini nyinyi ndio mna nguvu, sio sisi. Inabidi ndio msaidie.
Nalijua hilo na ningeshamsaidia muda sana, lakini nashindwa kumsaidia kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sina nguvu. Mkae naye kwa uangalifu. Mimi nasafiri kwa muda, lakini nitarudi kuja kumsaidia.
Amesema atarudi. Atarudi lini?
Alafu nyewe mbona kama kuna jambo mnalijua hivi? Kama kuna vitu mnavijua niambieni. Oho.
Ha, amejikojolea.
Blaza naye karibu andapa hapa.
Ah, jamani, itakuwa maji hayo.
Oya. Kaka, mbona kama ndo mwenyewe?
Ndio mwenyewe mwanangu eh?
Kwa hiyo unasemaje?
Mchukue.
Tumchukue? Anagonja ngumi.
Ai, wewe mwanangu, ndugu yangu mimi napenda kujichosha na unga nyanya.
Mpe tu kama
Ndugu tena kwenye paka kwenye mabutuki tena rafiki yangu.